Andendekisye Mgogo kutoka Kanisa la Baptist Tanzania aje naye afanye sala.
Kwa makofi haya nafikiri Mheshimiwa Rais unaelewa, na itakuwa ni makosa sana nisiposema angalau kidogo, maana wote, karibu wote hawa ni wateja wangu na wasikilizaji wangu. Tunakutana huko kwenye mitandao, huko YouTube. Wale waliofahamu Mgogo punga mkono. Na nimekuwa nikizunguka nchi hii Mheshimiwa Rais, kujaribu kutafasiri nia yako na uthubutu wako kwa taifa letu hili, kwa sababu nikikuangalia na uona moyo wako jinsi ambavyo unatamani kuliona taifa hili likienda viwango vingine, na umejitahidi sana. Kila mwenye macho ameona, kila mwenye masikio amesikia vitu vinavyofanyika. Nimezunguka karibu nchi nzima, kote ninakokwenda vumbi linatimka, mabarabara yanajengwa, vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo sioni woga wala mashaka kusema haya kokote ninakokwenda, kwa kazi nzuri unayoifanya rais wetu. Mimi niseme kwa niaba ya wale ambao hawawezi kukufikia, kwa sababu na mimi nafasi hii nimeipata kwa bahati na sina uhakika kama nitaipata tena, kwamba Mheshimiwa Rais, mimi niwe mdomo wao ambao hawezi kukufikia. Niseme lugha moja tu, tumekuelewa. Watanzania tumekuelewa. Hata wale ambao hawataki kusema kwa midomo yao wamesema kimoyo moyo kwamba rais wanakuelewa, na sisi nasema tunakuelewa, na tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe. Na ndio maana hata nilipopewa mwaliko huu ilibidi niahirishe shughuli zangu zote nije niseme neno moja tu, tumekuelewa. Unachotaka kukifanya tunakuelewa, na tutakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Na maombi ya watu wa Mungu walioomba hapa ninayaamini kwamba Mungu ameyasikia. Na ndugu zangu mliokusanyika hapa, nyie ni watu muhimu sana kwenye taifa letu, kwa sababu wizara yenu ndiyo wizara ambayo hata Mungu mwenyewe alianza nayo. Wale mnaosoma Biblia, ukisoma mlango wa kwanza mstari wa kwanza unaanza na nyie. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Maana yake Mungu alikuwa injinia, Mungu alikuwa mkandarasi, Mungu alikuwa mjenzi, Mungu alianza na wizara hii ya ujenzi. Na mimi nashukuru kwamba nimepewa mwaliko kwenye wizara ambayo Mungu alianza nayo. Wizara zingine zilifuata, lakini hii ndio wizara ambayo Mungu alianza nayo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Na ndio maana unaona pale ukishuka anasema akatenga. Maana yake tayari kuna ukandarasi unafanyika hapo, kuna uinjinia unafanyika hapo. Anasema katenga anga, akatenga maji, akatenga hivi.
If you write